Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema badilisha ubaya kuwa wema. Badilisha ubaya kuwa wema ni siri ya ajabu sana. Na ukifanikiwa, wewe ni mshindi kwenye maisha tunaoishi hapa duniani. Na furaha itakuwa ni fungu lako kila siku. Kila siku utafurahi. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani, badilisha ubaya kuwa wema. Ukisoma kile kitabu cha Rumi 12 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Zaburi ya 37:27 anasema hivi: acha ubaya na utende wema, nawe utaishi katika nchi milele. Haya maandiko yote mawili yanatupa siri ya kufanikiwa unapoishi hapa duniani. Tumezungukwa na ubaya, ni mwingi mno. Lakini sasa usipojua namna ya kushughulikia ubaya, ubaya unaweza kukufanya maisha yako yawe magumu. Kila wakati utakuwa unakasirika, unakwazika, unaumia, unakuwa na uchungu. Kwa hiyo yale maisha ya furaha ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo hautayaona. Utakuwa ni mtu wa kulia kila wakati, na sio kusudi la Mungu. Mungu ametupa potential kubwa sana ndani yetu. Sisi tuna nguvu, tuna uwezo wa kubadilisha ubaya kuwa wema. Wewe unataka maisha yako yawe ushindi, ujana wako uwe ushindi, ndoa yako iwe ya ushindi, watoto wako wafikie malengo, maisha yako yatimize yale malengo ambayo Mungu amekusudia. Basi lazima ujifunze kuishi kama mbadilisha ubaya kuwa wema. Na ni vizuri ujitamkie kwa sauti, mimi ni mbadilisha ubaya kuwa wema. Mimi ni mbadilisha ubaya kuwa wema. Sasa kwa kadri unavyoendelea kutamka na unavyoendelea kuzungumza na kuzungumza, inaanza kuumbika ndani yako kwa namna ambavyo ule uwezo ambao umefichika ndani yako utaingia kazini na utaanza kushinda ubaya. Kwa lugha nyingine, utakuwa unaubadilisha ubaya kuwa wema. Katika maisha na namna ambavyo Mungu sisi ametuumba, ndani yetu ameweka kitu kikubwa sana, nacho kina uwezo wa kubadilisha ubaya kuwa uzuri. Kile kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote, manake ikiwemo na kubadilisha ubaya kuwa uzuri. Kwa hiyo kubadilisha mambo mabaya ni siri kubwa ya kufanikiwa. Inawezekana wewe umezaliwa katika familia maskini sana, na kuna wimbo wa umaskini wewe unaimba, familia yako wanaimba, na mahali ulipozaliwa wanaimba. Sasa kwa kadri huo wimbo unavyoimbwa au wewe unavyoimba, ndivyo yale maisha ya kimaskini yanavyopata nguvu ya kuharibu maisha yako.
Usipojua kuwa ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kubadilisha mambo mabaya kuwa mambo mazuri, uwe na uhakika huo wimbo utaendelea kuimba, na kwa kadri unavyoimba ndivyo unavyoharibu maisha yako. Kumbuka, kila huo wimbo unapoimbwa, umaskini unapata nguvu. Lakini wewe ukibadilisha huo wimbo mbaya unapoteza nguvu. Imba wimbo mpya ulioubadilisha. Kama walikuwa wanasema wewe ni maskini, wewe ukibadilika hutasikia tena wakiimba umaskini, utasikia wakikwambia wewe ni tajiri. Yaani kila ubaya unapokuja kwako, wewe kama mbadilisha ubaya kwa uzuri, yote mabaya yanapokuja yanabadilishwa, yanakuwa mema. Unaanza kusikia kama wanasema ni maskini sana, utaanza kusikia wewe ni tajiri sana, wewe ni tajiri sana, wewe ni mtu uliofanikiwa sana, wewe ni mtu ambaye unakuwa kwa kasi. Kumbuka, mabadiliko hayaanzii nje, yanaanzia ndani. Kwa ndani yako kukushakuwa na lile konveta la kubadilisha mambo mabaya kuwa mazuri, uwe na uhakika yote atakayosema mabaya yanakuwa mazuri kwako. Ndani yako unasikia ni mazuri. Kwa hiyo wimbo wako unabadilika, unaanza kuimba wimbo ule wa kukufanikisha wewe. Na kwa kadri unavyoimba, maana yake kwamba nguvu za Mungu zinashuka, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wewe upate kufanikiwa sana. Kwa nguvu za Mungu zitaingia kukusaidia na kukuvusha katika hali uliyokuwa nayo. Inawezekana wewe umeugua muda mrefu na ndani yako kumekuwa na wimbo, mimi ni mgonjwa, au mimi sitapona ugonjwa, na uwezekano ugonjwa ukaniua. Hizo ni nyimbo, na kweli kwa kadri unavyoendelea kuziimba, kweli zitaleta uharibifu mkubwa. Sasa unapotambua kwamba wewe ni mbadilisha ubaya, hautaimba hizo nyimbo tena, hautaangalia zile hali zinazokuzunguka. Utaimba wimbo mpya ambao unatokana na kubadilisha wimbo mbaya, kwamba mimi ni mzima, mimi ni mwenye nguvu, mimi sitakufa, mimi nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Utaanza kuimba huo wimbo. Kwa hiyo hata watu ukisikia wanazungumza, hautasikia katika ubaya, utasikia katika uzuri. Kwa hiyo usikubali kuimba wimbo wa uharibifu, utaharibu hatima ya maisha yako. Lakini unapobadilisha uzuri, ukaanza kuimba uzuri, wema, uwe na uhakika unatengeneza hatima yako kuwa njema. Katika safari ya maisha yako, inawezekana wewe uliwahi kupewa mtaji, na ulipoanza biashara mtaji ukakata, biashara ikafa. Na sasa ndani yako kumekuwa na wimbo kwamba wewe huwezi tena kufanya biashara, hata ukipewa pesa zitapotea tu. Kwa hiyo moyoni mwako umeshakuwa mzito wa kutaka kuendelea na kitu ambacho ulipaswa kufanya. Huo wimbo ubadilishe. Ukibadilisha huo wimbo, nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kukusaidia, kukufundisha na kukuelekeza. Badilisha huo wimbo. Inawezekana watu wamesema biashara yako itakufa, tumpe muda tu. Sasa ukijifunza kuwa mbadilisha mabaya kuwa mazuri, wewe hautasikia hivyo. Wewe utasikia biashara yangu itafanikiwa sana, tumpe muda, tutaona inavyochanua. Na utaendelea kuimba wimbo huo, na kwa kadri unavyoendelea kuimba wimbo huo, unampa nafasi Mungu kufanya marekebisho kwenye maisha yako. Kama kulikuwa kuna makosa unayafanya kwenye hiyo kazi, Mungu atakufundisha.
Kama kuna vitu vya tofauti ulikuwa unafanya ambavyo havikubaliki machoni pa Mungu, Mungu atakuonya. Mungu atakusaidia. Mungu atakuvusha. Lakini cha kwanza, jifunze kubadilisha wimbo. Usije ukasahau, Mungu anahitaji utulivu kwenye moyo ili aweze kukufundisha, kukuelekeza, kufanya maboresho yote kwenye moyo wako. Moyo wako ukipona, huku nje kuna stawi. Lakini usipokubali kumbadilisha ubaya kuwa wema, malalamiko yatakayokuja kwenye maisha yako yatakuua. Watakusingizia mambo magumu, utateseka sana. Lakini ukiwa mbadilisha ubaya kwa uzuri, yote mabaya watakayosema yatabadilika, yatakuwa mazuri. Hautasikia vitu vibaya, kwa sababu vyote vitakavyokuja vinabadilika. Kama ni mawe walikuwa narusha, basi yale mawe yanageuka na kwa matofali, unajenga. Kama walikuwa wanakurushia maji machafu, yale maji yanabadilika na kwa masafi, unatumia kwa ajili ya mambo mazuri. Siku zote usije ukasahau, wewe una kitu kikubwa ndani yako. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Badilisha vitu vibaya kuwa vyema. Kwa ndani yako hakutatoka malalamiko, hakutatoka kukwazika, hakutatoka kujilaumu, hakutatokea, kwa sababu wewe ni mbadilisha ubaya kwa uzuri. Mungu akubariki sana kwa dakika hizi chache ulizotumia hapa Nuru ya Maisha. Mungu atakulipa kwa namna tofauti. Mungu ataboresha maisha yako kwa namna tofauti. Mungu akubariki na kukuzidisha sana kwa muda uliotumia hapa Nuru ya Maisha. Barikiwa.
I'm only human. I'm just a man. Help me